Usajili ule pale na ule pale, hapa amepigwa.
Aliyesajili kwanza nani anajua?
Mfano kwamba Simba Crescentius Magori, alikuwepo hayati Hans Popo.
Watu wa mpira hao. Hans Poppe hao walikuwa watu wa mpira.
Try pia yupo eh?
Wamerudi hawajarudi?
Try pia anafanya hizi mbanga.
Ni anaweza kuwa connect wao na watu wenye hela.
Ah, ila sio hana jicho jua talent.
Ah, bado Try Again bado kwenye mpira. Elewa Kiswahili. Kuna watu ambao wana watu wa mpira na kuna watu wanaojua watu wenye hela kuwaleta kwenye mpira. Try Again, yes, ni mfanyabiashara mzuri, anajua soko la mpira, sio wa mtu wa mpira. Si alikuwepo yule? Mbona wamerudisha kina Magori?
Ah, mambo mimi tatu mambo magumu, usajili unaonekana kanyanga kanyanga.
Kwa sasa umeona imekubali haijakubali?
Kwa mpaka sasa kwa asilimia 70 Simba amefanikiwa kwenye dirisha hili la usajili kwa sababu amerudi Crescentius. Kule Yanga ni nani?
Injinia mwenyewe amecheza tangu chuo.
Nataka nije hapa.
Bonge la midfielder namba 10 inside 10, ileleta hapa, rudisha hapa, rudisha pale. Clatous Chota Chama yule.
Anatufunga sana.
Unamwona yule Chama yule? Mfanya aliyechangamka wa Kariakoo. Kidongo chekundu kipindi hicho pale JMK Park pale.
Ndio engineer.
Ah, yes.
Kwa hiyo
Ileta na hiyo ana mwanae anaitwa Maziwa yupo Mbeya. Ambaye anacheza basketball na football. Unamuona kwenye group letu anaitwa La Casa di nini ni sijui, anaandika sana asiyelala. Huyo ni mwanae sana engineer. Akienda Mbeya lazima engineer amtumie huyo wakae wote kwenye gari namna hii, mabenzi ya maana. Tu akishua mmoja yuko Mbeya. Ni mdogo wangu mno yule Maziwa.
Kwa usajili wa pale wa Yanga uko viedi kwa sababu anasimamia mwenye
Maziwa si rafiki yake engineer. Maziwa anakuja vijana, mimi nisha staff basket. Yeye yuko chuo mwaka wa kwanza. Kwa hiyo nadhani umenielewa.
do kisima hichi tunachota maji ya madini hapa.
Mimi 2006 tayari nina binti, nishaanza kazi miaka 8 iliyopita. 2006. Yaani Kikwete anaingia urais, mimi tayari nishafanya kazi miaka 7.
Kumbe tunachukua vitu vikubwa sana.
Umeelewa?
Kwa hiyo kumbe
So ukiniona una mbona kama dogo, yes.
kuna brother
Kwa sababu nimeishi da, nimeishi kwenye michezo, nimecheza michezo yote. Nimeimba, umeelewa, nimetangaza. Mimi tangu huko MC tangu nakuwa, DJ tangu nakuwa. Mcheza football, basket kwa mafanikio. Ndio leo nikutanisha na watu wengi.
kwenye basketball na hiyo na alama yako ninaifahamu kuliko chochote.
Sasa mimi kule hobi, huku kunanitaka. Mimi football inanitaka.
Na bado inakudai.
Deni kubwa sana. Kwa sababu nimeamua kuitumikia.
Umeamua?
Kuitumikia.
Hem, ngoja kwanza uniambie kitu kimoja. Leonel Ateba. Umezungumza masuala ya usajili hapa. Leonel Ateba jana tulikuwa tuko kwenye media day Simba kule, akasema matamanio yake kama mshambuliaji wa daraja lile anatamani kucheza mechi ya dabi Kariakoo na anatamani hata kuona akifunga. Haijalishi Yanga na mabeki wa namna gani. Anatamani hivyo. Sasa mimi nikamchukua nilivyomuona kwenye michezo kadhaa, afu nikaitazama ile safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga, nikaitazama Yanga kwa ujumla, nikaifikiria tarehe 19. Kwako nafikiri Leonel Ateba kashafika daraja hilo la kwanza kuwachimba na mkwara kabisa watani zake wa jadi.
Naamini ndio litakaloweza kumvusha.
Ajina.
Yanga walikuwa na kijana walimtoa Makongo tangu yuko form 3 anaingizwa timu ya taifa na Masio Maximo Jerryson Tegete, mtoto kutoka Mwanza hapo, lakini Tabata sida kwao Mwanza, mtoto wa mzee Tegete mwenyewe. Ni mzao huo wa kina Ngasa au Kigi Makasi, Juma Amiri Mafuta, kulikuwa na Mwinyi Kazimoto aliwatangulia Kelvin Yondani, lakini ndio watoto wote wao, watoto waliozaliwa na wazazi wanaojua mpira. Kina Mbuyu Yondani baba mtu sasa. Halfan Ngasa baba mtu.
Ona Yanga, si ndio? Au kapita Pamba tu.
Wote hao wamekuja da, wamecheza Yanga, na ndio maana uliona kile kizazi kilitumika sana Yanga, wale kina Ngasa Ngasa wale. Sasa Jerryson alikuwa na sifa moja, katika michezo mitatu lazima Juma Kaseja aumie miwili.
Pamoja na ukasaja wake.
Yaani narudia tena, Jerryson alichokuwa akifanya yeye anawatafuta Simba tu. Kobe!
Anatulia, anataka miezi mitatu anakula bata.
Bas.
Unajua hivi tayari nishaweka alama yangu kule.
Bas. Yeah. Hicho tu. Kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Idi Moshi, bwana harusi. Yaani lazima uweke mbele pale bwana harusi. Alitokaga kuoa akaikamata Simba akaweka. Akaachana mke akaoa mtu mwingine akatafuta Simba naye akaweka. Wakaona ah.
Kila akioa Simba anaumia. Kila akioa Simba anaumia.
Wakamwita bwana harusi.
One.
Kwa unakuwa unawatafuta wale.
Okay. Kwa hiyo anachokifanya Ateba anataka kupata hiyo starter, hiyo status kwamba na mimi nimepita.
That's it. Alikujaga mchezaji mmoja si Yanga mguu wa kushoto striker Saidi Bahanuzi.
Huyu bwana mpira wake ulipoisha mbona inaumiza hivi?
Ni ese. Basi alipigaga penalti moja hiyo dhidi ya Kaseja. Bonge la jiwe imo.
Akatana mikono.
Wakampenda balaa, alifanya hivyo. Unajua ile dharau sana kiko wapi ile?
Anashambulia sana Zlatan Ibrahimovic ndio shangilia zake za kiume.
Sasa hizi dabi ndio huwa zinaamsha watu. Manchester United walionaga talent moja Uingereza ikiwa na miaka 16 na siku 44. Wayne Rooney miaka 2002 2003. Wakati huo Cristiano kashakuja United. Lakini
Cristiano alimtangulia Rooney.
Cristiano alikuja yeye na Kleberson.
2000.
Baada ya World Cup ya 2002 Kleberson anachukuliwa United mng'aa, Cristiano anachukua Sporting Lisbon kwenye pre-season mng'aa.
Rooney
Wametangulia 1 year. Rooney ule si striker, alikuwa anamkabaga Cristiano, yani hataka kuona yale mafanikio, na wivu na kiu. Sasa ule kilichokifanya Rooney akafanya kitu hichi akiwa Everton ana miaka 16 na siku 48. Arsenal ilikuwa ya moto sana, haifungiki. Sawa?
Mbona leo za moto?
Ya kina David Seaman. Rooney ana miaka 16 na siku 48 akaifunga Arsenal ikiwa haijaguswa mechi 39 akiwa Everton.
Haijawahi kufungwa na mara moja.
Hapa na Mwenge, hapa Masaki ofisini kwetu mjini FM na Mwenge imo. David Seaman ana miaka 40 na kama baba yake.
Historia ya unbeaten ikafia hapo.
Iko akaanza upya Arsenal.
Akaanza tena upya.
Ndio ile 49 ile.
Sasa dume mwanangu kipande hiyo.
Unaona ile visible ile 49 ile ndio ikaanza upya.
Thierry Henry ndio.
Kaja tena Rooney wamemnunua kuleta huku sasa. Huyu anawaweza, wakamleta United akawaweka mechi ya 49 ndio hiyo unbeaten yao ikaisha hapo.
Yaani akaleta na huku na akavunja ufalme wa Arsenal.
Rooney tena. Rooney tena kaivunja. Yes. Yeah. Kwanzia hapo kila anavyokamata Arsenal, kila anavyoikamata Man City, Man City kwa siku moja alirusha tikitaka anagufa gorofa.
Chakula yake.
Umejua ile tikitaka ya Rooney ile?
Ile nimeliona kubwa sana.
Hujai kuiona? Kamata Man City anaweka, akamata Liverpool anaweka, kamata sijui Spurs anaweka.
Miongoni mwa magoli ya Decade alikuwa anazungumza.
Ni big match player.
Rooney alikuwa anashindwa kufunga Everton.
Wayne Rooney, big match player.
Kwa Ateba anataka kuwa Rooney au Ateba anataka kuwa nani?
No. Ili uaminishe mashabiki wa Simba, utengeneze mapenzi. Kwani Kibudenga msimu uliopita kafunga goli ngapi kwenye ligi?
Ndo lile lile. Ndo lile lile la mwana ukome, mkandaji, basi ndo la kala milioni 300.
Si ndio limemfanya waende Marekani? Yes. Akawasumbua hapa, kaenda Marekani kaisha hela ile. Kaja kufanya majaribio huko naye kakataa. Mtu ushakakamaa namna ile utaenda Ulaya.
Akaona
Huyu bwana wewe hawezi kukubali Ulaya namna ile. Tumekakamaa namna ile sasa Ulaya hawezi kukubaliwa yule. Kakakamaa vile.
sasa kuna nchi ambazo Waafrika wengi tunacheza bwana, hizi hapa chini, Scandinavian countries.
So ile sasa yule ana talent. Ana kipaji.
Na wazungu wanapenda ile tafu.
Ana kipaji. Yaani uwe na kipaji alafu zile juhudi ziwe faida.
Kwa Kibudenga hana kipaji.
Kipi? Hem, nisaidie wewe. Ana school ball tu.
Mpira kufundishwa tu.
Bas na jitihada zake. Nakuuliza ana kipaji cha Dennis Nkane? Weka ball pale tucheze Faridi Musa. Asema ana Awesu, anamweza Awesu. Unamjua Awesu wewe?
Yule kapteni. Kuna kapteni mmoja akapiga poto. Sikumbuki jina lake, anaitwa mtaani kule. Kwa hiyo na maana mimi nimeona Didier Drogba, nimeona Didier Drogba mimi.
Deko.
Mtu mmoja tafu sana.
Lakini vitu vimo. Yaani ASEC Mimosas unapikwa alafu unapewa jitihada. Unaona ya ukwasi. Ukitaka ucheze anakupiga chenga wewe beki na striker wako huyo. Anapita. Anakuja kuleta maji. Tunaenda mapumziko ya ligi kabla ya AFCON, tayari Yao Kouassi Attohoula na assist 7 mechi 14.
Msimu mtawalia.
Yeah. Akapata majeraha miezi miwili mitatu ikakata fomu yake.
Na kumbe Kibu Denga ni nguvu mpira wa shule, lakini kipaji hakuna. Kwa hiyo Simba anacheza kwa ajili.
Which is angekuwa mdogo ndivyo wanavyotaka wazungu.
Lukaku lile nimeona bonge la mtu Lukaku rafiki yangu.
Sasa mguu wa kushoto ule unaona zawadi kutoka.
Analalia, analalia, analalia.
Mguu wa kushoto zawadi kutoka kwa Mungu yule.
Ana silaha moja tu, mchezaji ana silaha moja.
Lukaku ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mguu wa kushoto shehe wangu, watu wanakuwa na talent ya ajabu sana. Niambie nani ajui mpira ambaye yuko uwanjani na mguu wa kushoto?
Hapana, sio.
Bwalia, Lomalisa, Miquissone, Giggs, Lunyamila.
Mbaya sana. Yule bwana kama anapaka mafuta yule. Sasa Bacca amemwambia Swadakta tukutane uwanjani. Ateba akajibiwa na Bacca kwamba tukutane tarehe 19.
Kuna kitu kimoja ambacho, kuna kitu kimoja napenda, ana mentality ya ukiushindani
Haitakuwa na shida hiyo.
nzuri. Mimi napenda ile.
Usipofanikiwa
Luis Suarez anayo ile hali ya ukiushindani. Goli alilowafunga Azam si alikuwa goli rahisi. Pinpoint passes, si ndio imedondoshwa.
kibale vile. Zamu kwa sita rafiki yangu wanne sio.
Rahisi lile, jitihada tu zile.
Niambie ile pasi ilikuwa clear, clear pass.
Haikuwa clear.
Sasa kaichukua, kasogeza moja, yes.
Nimeona kama nguvu zake.
Hali ya kiushindani. Imedondoshwa, si ndio? Ping pong passes. Si ndio ile? Imedondoshwa pap, pasi ikaja. Kaichukua, kasogeza moja kushoto, si ndio? Kwanza sio mguu wake, ni weak side. Haikuwa strong side, weak side.
Mguu ambao sio
Thank you. Wakati wana guard hao wasije kuja mbele yake.
sababu ni mdhaifu.
Kapiga mule.
Sasa mbona anavyocheza Bacca ndo anapenda, Bacca anapenda hivyo unajua.
Ndo atadili naye sasa.
Yaani Bacca kama kaswadaka, bondeka swadaka tukutane uwanjani.
Sasa pale kuna mawili, akamtoe, yani amtoe kimaisha au amwangamize.
Yaani anapenda mambo hayo.
Kwa chague Ateba na Bacca mmoja.
Kwa hiyo mmoja hapo anamtoa mtu au mmoja ammaliza mwenzie. Ateba sasa kazi anayo.
Kwa hiyo namtabiria Bacca ndo
Yule askari mbaya sana yule. Anaingia uvunguni kila sehemu yule.
Sasa ile ndio Wazanzibari sasa.
Ndio flow yao.
Wana roho ya kiushindani. Always.
Wako hivi.
Nadir Haroub Cannavaro.
Sijaiona.
Kuna yule Bacca mwingine yule alikuwaga Yanga midfielder. Mohamed Banka.
Alafu hata Gray pia sio kule.
Achana, ngoja naenda taratibu. Mohamed Banka. Buyu, unamjua Buyu uchezaji wake yule anayerusha kama kona.
Sijuzi Moses Phiri tukalalamika, watu wasema kalalamika kwamba ndo kamaliza career ya Moses Phiri.
Umeelewa vizuri eh? Agrey Morris. Niambie Mudathiri kwani anacheza kina Pacome wanakaje? Kina Duke Abuya. Nyinyi mlisema shughuli imeisha hii.
Mimi najua kwa Duke pale Mudathiri kazi anayo.
Nani anaanza? Simu zinapigwa vile vile.
Kibaruani. Abuya.
Na kaja alikuwa sio mfungaji sasa anafanya mpaka ana tap in. Ana tap in, anapiga nje, anapiga mirungu, anatoa pasi. Ndio Wazanzibari. Faisal Salum kama angekopo ni mbongo bongo mwingine shughuli kwa imeisha Azam.
Azam.
Lakini kaenda kucompete. Yes, ameenda Azam. Faisal Salum namzungumzia.
Mimi nafikiri tafu ule alikuta Yanga, tafu kidogo ilikuwa pale Yanga, alikuta Aziz Ki kidogo mambo alikuwa.
Yaani ile scenario nzima ilivyotokea ingemchukua muda kurudi katika hali yake.
Okay.
Sana sana ameimprove mara mbili. Kaenda kuwa competitor, top scorer, first runner, kaasisti, kaibeba timu, anaibrand timu, ushindani, ameitandika Yanga mara hizo.
Na mmoja akakata mauno namna hii.
Sasa hiyo ndio ikamponza ile.
Ayeya. Sasa hiyo nasikia ndo hafungi tena. Wazee wamesema huyu mtoto tumelea mwenyewe, tunajua kitovu chake kiko wapi cha mpira, huyu afungi tena.
Kama Dube angepewa muhali wa kiushindani. Kwa sababu Dube anapiga Yanga na Simba anavyotaka. Na kaja
Tena Simba ndo kijiji chake sana cha ujamaa.
sasa mbona kwani mpaka ujazie, kwani si wote tukawafunga? Sema Simba sana. Sasa kaja huku kaona na nyinyi Azam si kubwa. Kawaeka.
Sasa hivi amehamisha huko. Bwana
Kwa kuna hao big match player.
kwa hiyo Ateba anaitafuta hiyo na akakutana na Bacca naye anaipenda hiyo. Kwa hiyo tutashuhudia na kuleta ambayo ya story na kupo ipo. Mimi nimemwona kijana.
Unaona ule Steve nani Mukwala? Steven Mukwala ana mpira mwingi sana, jitihada kubwa sana pale juu. Lakini hana muhali wa kiushindani, yani hali ya kutaka kushinda.
Anaikosa.
Musonda anayo hiyo. Roho ya Musonda unaichukuliaje?
Muomba fighter sana.
Umeelewa eh? Na ndio maana unaona Gamondi kama anataka amtaki hivi lakini da
Yaani mpaka lakini wakati Baleke na Dube hawajakolea nazi, ngoja nazi.
You see? Kwa sababu Jean Baleke wale wote hawamwezi kwa kuweka kambani.
Kabisa.
Yule mtu anaweka.
Yule anajua mno.
Alicheza mechi 5 kamba 9 yule.
Yule hawezekani.
Yes.
Yule hata kiwa Simba alikuwa anafunga.
Na siku akaipata ile fitness wanaoitaka.
Story itakuwa nyingine.
Allah.